Usikose kutazama show ya Dance Mia Mia leo saa 3:30 usiku katika tinga namba 1 kwa vijana, upate kujionea yaliyojiri katika kusaka vipaji vya kudance kwa wilaya ya Kinondoni pale Leaders Club. Usikose kujionea vijana wenye vipaji vya kudance walivyoonyeshana nani mbabe katika kipaji cha kucheza muziki. Usikose show hii kali ya Dance Mia Mia leo usiku, ni full mzuka kupitia EATV pekee.
Kila siku tupo juu, hawezi gusa moto huu, siso size yao.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo ambaye pia ni mkali wa mistari Albert Mangwair Ngwea ameongea na E-newz juu ya mipango yake katika muziki, ikiwa ni pamoja na kutoa kazi zake mpya. Ngwea ambaye awali aliungana na wasanii Steve R&B, Edson William, Baby Boy, Squeezer na Mzee Zaizolo katika kampuni moja ya burudani iliyokuwa ikiwasimamia wasanii hao, amesema kuwa ameamua kujipanga kivyake katika muziki huo na mashabiki watarajie mambo makubwa.
Siwezi kupromise ni lini, lakini soon this year lazima nidondoshe project nyingine. Ngoma zipo hapo, ndio tunafikiria ipi labda itangulie nini this summer, au sio bana? Tuje video viwili vitatu vikali kwa by September nafikiri inaweza kwa mzigo uko sokoni, au sio bana?
Wachawi walisha didi, kazi kwenu wanoko hala.
Waigizaji kutoka Nollywood Ramsey Noah, Desmond Elliot, Genevieve Nnaji, Rita Dominic, Omotola Jalade Ekeinde wametambuliwa kama wasanii ambao wameweka rekodi ya kujenga mahusiano mazuri na jamii inayowazunguka ndani ya nje ya Nigeria. Nyota hawa wametajwa kupata heshima za juu kabisa katika serikali za nchi tofauti za Afrika ambazo wamewahi kutembelea, wakichukuliwa kama mabalozi wazuri wa nchi zao, ikiwa ni pamoja na kujiongezea idadi ya mashabiki siku hadi siku. Taarifa hizi ni kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za matukio na ziara zao za kila siku, mbali na kazi zao za filamu, na wasanii hawa wametajwa kama mfano wa kuigwa na wasanii wengine ambao wamekuwa na umaarufu mbaya. Mwanadada Amber Rose ametangaza kuweka kando masuala ya muziki kwa sasa, ikiwa ni pamoja na shughuli za kutengeneza albamu yake na kugeukia masuala ya kifamilia zaidi, akiwa na mchumba wake rapper Wiz Khalifa. Mbali na kuwa na ngoma kadhaa ambazo tayari ameshazirekodi, kimwana huyu amesema kuwa baada ya kufikisha umri wa miaka 28, kitu kilichopo kichwani mwake kwa sasa ni kuanza kupata watoto na kulea familia yake mwenyewe. Mapema mwezi wa pili, Amber aliachia kazi yake inayokwenda kwa jina Loaded, ikiwa na msukumo mkubwa wa Wiz. Pia mwanadada huyu ana kazi nyingine inayofahamika kama Fame, na zote hizi si kwa madhumuni ya kibiashara.
Yeah, check it out, man. It's your boy Akon, and right now you're tuning in Entertainment News. I'm locked in with my boy Dominique right here on EastAfricaTV. Keep it locked.
Yeah, huyo ndio Akon anaifagilia E-newz. Thanks a lot, brother. Okay, ni mimi Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi ndani ya E-newz katika Hola 5. Yupo mtoto mzuri ka baby girl. Anasema, hi E-newz, I am Samira Msuya from Moshi Town. It's a bit chill here, but I'm going to school every day. I like to tell everyone in the world, education is the leading path to our future for who we want to become. You are watching Channel 5. 5, baby. Greetings to all the EATV crew. Samira, asante sana. Kumbe unaifagilia, asante sana. Okay, kuna mshikaji hapa anasema aje aje EATV Mdino pande za Zanzibar. Tupo pamoja Hala 5, na mimi nasema tupo pamoja huko Zanzibar. Okay, kuna mshikaji hapa na t-shirt yake imeandikwa don't hate, appreciate. Na mimi nasemaje? Just like the way Dominic Nyalifa appreciates all the fans watching E-newz, thanks for being my number one fan. Okay, na mshikaji hapa anasema mambo TZ pamoko sana na Wales kitaa, bila kuwasahau Mwendo crew, makamanda, nami ndio muongoza kipindi Abdulswamadu Sundry Street. Oh yeah. Okay, huyo ndo mshikaji kutoka huko. Eh bana, unapata E-newz hapa na katika video Hola 5. Tumcheke.
Mambo vipi Tanzania, jina langu naitwa Kelvin Joseph, niko na Check Channel 5 EATV, kinga namba moja kwa vijana. Ujue nini, napenda kuwatakia Hala 5 washikaji wangu wote waliokuwa pande za Tabata, wanyamwezi wangu wa Temeke, bila kusahau Mwenda Unit. Hala.
E-newz imeletwa kwenu.